Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, katika pitapita yangu ya mtandaoni siku ya leo Alhamisi, nimepita katika ukurasa wa Uchebe. Ndugu mtazamaji, nilivyopita katika ukurasa wa Uchebe nikakuta amemjibu Mange Kimambi. Ni amemjibu ni ile swala la Mange Kimambi alilokuwa amemsema vibaya Uchebe kutoka kwenye hii picha, ndugu mtazamaji, unayoiona kwamba ilikuwa ni picha ya DJ, official DJ wa Diamond Platnumz, Romy Jons, alivyopiga picha na mume wake mpya wa mamake Diamond Platnumz wakiwa mezani na akaandika caption kama unavyoona ndugu mtazamaji hapo. Ehe. Kwa hiyo Damange akasema kwa Mange Kimambi akaichukua hii picha ndugu mtazamaji, alivyoichukua akaiposti kwake na akaweka caption ndefu ndefu kwa kuendeleza kusema kwamba Damange kasema libenteni la Bisandwa lizuri, li handsome, limenawiri, lipo soft, utasema vyuma havijakaza bongo, likismile sasa meno mazuri je, yani ni lizuri. Haki na mimi ningekuwa na hela kabisa Sandra ningeliiba nililee tu nyambafu na madeni ya benki yote ningelilipia. Sio kwa usofti huo jamani, kuna wanaume wanastahili kulelewa bwana, sio mwanamke unalea vitu vya ajabu kama Uchebe. Hapa ndo alipoanza ndugu mtazamaji, alivyompa kashfa Uchebe na kusema kwamba kwa mvuto gani jina lenyewe halistahili kulelewa, jina kaa dawa ya kienyeji. Kitu Abdul Shamte bwana, ambaye ndo huyu mume wake mpya mama Diamond. Haki Bisandra anafaudu jamani, ndo nazidi kumchukia kile kibibi. Huyu mwanaume ni saizi yetu sisi, why asitafute saizi yake? Kwa baada ya hapo bwana Uchebe naye akukaa kimya, ndugu mtazamaji, kama unavyoona Uchebe na yeye akaenda kwenye ukurasa wake pia akaanza akamjibu na yeye Mange Kimambi, yani kama unavyoona ndugu mtazamaji, na yeye akamposti Mange Kimambi kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji. Alivyomposti akaweka na caption yake tu ndefu, muda sio mrefu hapa Uchebe akasema kwamba hakuna kitu kizuri kama kuheshimu hisia au maamuzi ya mtu. Huyu dada hana heshima tena, kama mambo yako ya siasa yamekushinda, nenda katafute mtu wa kukufunza jinsi ya kuishi na wanaume ili usije kuachwa tena. Sio kupambana na ndoa na mahusiano ya watu. Mtizame mwili ulivyomkauka kama amekosa vitamin Z. Kila mtu ana haki ya kufanya anachojisikia na anayejisikia kufanya naye. Na dada yangu ujue tu, sio kwamba watu wanakuogopa, ni wanakuheshimu tu. Ila kwa mimi umeanza kunivunjia heshima, basi acha na mimi nikuvunjie. Ukija tukana mpaka kizazi changu, ila mimi nitakuja kutoa mpaka nyumba unayoishi kwa msaada wa rafiki. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, Uchebe kamjibu Mange Kimambi na akamtishia pia atakuja atoe hadi nyumba anayoishi Mange Kimambi kwa msaada wa rafiki, kwa sababu amemvunjia heshima ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo. Pia Shilole hakukaa kimya, naye alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram akaiposti picha ya Mange Kimambi kama unavyoona ndugu mtazamaji, na akaandika caption yake pale chini kwamba Mange my sis, na kuheshimu sana please, mume wangu Uchebe ni mbaya, mwache, mimi mdogo wako ndo nishampenda. By the way, nasafiri kuja America soon. Akamtagi Mange Kimambi.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.